Felt my life would be complete. Oh, baby, I
Yes, I need you, na nakukaribisha sana katika darasa leo tuweze kujifunza vitu vizuri. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa ninaiupload hapa ndani. Wow, karibu.
need you to make everything right, girl. I love you, and I'll never deny that I need you.
Well. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia. Tegemea kupata vitu vizuri sana kutoka hapa ndani, na leo na kitu kizuri zaidi kuhusu kina dada. Wewe bidada ambaye unanisikiliza sasa hizi, najua tulizungumzia katika somo lililopita kuhusiana na wanaume, ni vitu gani ambavyo wewe mwanaume unaweza uka mvutia mwanamke pindi ambapo mnakutana kwa mara ya kwanza. Lakini sasa hizi tunaangalia mwanamke, ni vitu gani ambavyo unaweza ukamvutia mwanaume pale ambapo mnakutana kwa mara ya kwanza. Kumbuka kwamba sasa hizi siku zinavyozidi kwenda, tangu zamani idadi ya wanawake imekuwa ni kubwa sana kuliko wanaume. Kwa hiyo huko tunakokwenda huko hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Nategemea hivyo kwa sababu si kila mwanaume unayemuona pia ni mwanaume kamili, sawa? Kuna wanaume wengine ambao ni mashoga, wanaume wengine ambao hawako vizuri, sijui unanielewa. Kwa hiyo tunakoendea hali itakuwa mbaya zaidi, idadi ya wanawake itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe mwanamke hujui namna basi ya kuweza kumvutia au kumfanya mwanaume akutongoze, kumshawishi, itakuwa vigumu sana. Unaweza ukakaa kipindi kirefu usipate mwanaume, alafu inakuwa tatizo kidogo. Sasa leo twende tukajifunze ni jinsi gani ambavyo wewe mtoto wa kike unaweza ukajua vile vitu ambavyo vinamfanya mwanaume avutiwe zaidi na wewe, ukiachia mbali swala zima la msambwanda, makalio, matako. Sawa, kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo hivi nimekuandalia sasa vitakusaidia sana kuweza kumvutia mwanaume ambaye unampenda, labda umekutana naye kwenye gari hivi, umekutana naye sehemu yoyote, hata kanisani, unaweza ukafanya hivi alafu ikawa vizuri sana. Kitu cha kwanza ni tabasamu. Smile ni kitu ambacho kinapendwa sana na wanaume. Hakikisha unaonesha tabasamu kila wakati ambapo unamuona, labda ndo mara ya kwanza umekutana naye, kwa hiyo onyesha tabasamu fulani hivi. Tabasamu unajua inaonesha hali fulani ya kwamba wewe unaingilika, sawa? Yani ni kama karibu, ni kama kumkaribisha. Kwa hiyo kama upo naye, umekutana naye sehemu, unapotabasamu inaonesha kwamba huyu mwanamke mimi naweza nikamfuata, sawa? Lakini kama utakuwa umenunanuna, ina maana wewe mwenyewe utakuwa unamfukuza huyo mwanaume. Kwa hiyo jifunze sana kutabasamu. Lakini vile vile tabasamu ni alama ya furaha. Kwa hiyo kama wewe una furaha atakufuata. Siku zote watu tunapenda kuwa karibu na watu ambao wana furaha, tukiwa tuna imani kwamba watatufurahisha pia. Okay? Lakini vile vile tabasamu hili jitahidi sana liwe ni tabasamu halisi. Iwe ni natural smile, sio artificial smile. Sawa, lisiwe tabasamu fulani hivi feki. Jitahidi liwe ni tabasamu halisi kabisa ambalo litamfanya aseme oh, wow, huyu ni mwanamke mzuri. Lakini kitu kingine ni macho.
Macho ni kiungo muhimu sana sana ambacho kinaweza kikashawishi mwanaume huyo ambaye wewe unakuwa umekutana naye alafu unampenda. Sasa haya macho wazungu wenyewe wana msemo wao wanasema kwamba the eyes are the windows to your soul. Sawa, wakiwa wanamaanisha kwamba macho yako ni madirisha ya nafsi yako, roho yako, kile kilicho ndani yako. Kwa hiyo macho ni madirisha ya kile kilicho ndani ya mtu fulani. Ndio papo utaona kwamba unaweza kumgundua mtu tu labda kama anakudanganya kwa kumtazama macho yake. Unajua tu huyu Elia, huyu anadanganya huyu. Lakini vile vile unaweza ukamjua mtu kama amevutiwa na wewe kwa kumtazama tu macho yake. Kwa hiyo macho bana ni kitu fulani hivi ambacho kinavujisha zile hisia za ndani kabisa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo unaweza kugundua kuhusu mtu fulani ambaye umekutana naye, kuhusu huyo mwanaume kwa kumtazama macho yake. Kwa hiyo 70% ya wanaume huwa wanazingatia sana macho pindi ambapo unakutana naye kwa mara ya kwanza. Macho yako yakoje? Macho yako ndio kitu ambacho tunaangalia sana. Kwa hiyo jitahidi kama labda ndio hivyo umeshampenda, umeshavutiwa naye, jitahidi sana kumtazama ile eyes contact, kumtazama machoni kwa sekunde kadhaa hivi, unamtazama, unamkata jicho alafu unakwepesha kidesign, unamtazama alafu unakwepesha. Hii itamfanya uteke ile anasema attention ya kwake, ataanza kukutazama na yeye ile kindaki ndaki, kwa sababu tu umeshamkaribisha. Kwa hiyo eyes contact, macho yako ni kitu ambacho kinazingatiwa sana zaidi ya kitu chochote. Kama 70% tumesema, basi ni asilimia kubwa sana ya sisi wanaume huwa tunatazama macho zaidi. Kwa hiyo ikiwa una uwezo wa kuchezesha hayo macho yako, itakuwa ni kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia kuweza kumpata mwanaume ambaye unakuwa unampenda. Lakini kitu kingine ni nywele. Nywele zako. Nywele bana, jitahidi ziwe nywele nzuri. Nywele zako hizo jitahidi muda wote ziwe ni nzuri, zenye afya. Sio nywele za mawigi. Usivae mawigi hayo. Mawigi hamna kitu. Kwa hiyo lakini naweza kusema kwamba ingawa wanaume wengi sana huwa tunapenda nywele ndefu, lakini wapo wanawake ambao wana nywele fupi tu lakini amazing, zinavutia, wanazitunza. Kwa hiyo nywele haijalishi ziwe ndefu ziwe fupi, lakini kama tu ziko vizuri, unazitunza nywele zako, utaweza kumvutia mwanaume. Kwa hiyo kama unahisi labda upo huru, unajisikia huru zaidi, uko comfortable zaidi ukiwa na nywele fupi, it's okay, sawa tu. Lakini vile vile kama unaona vizuri ukiwa na nywele ndefu, unaweza kuzimudu, maana nywele ndefu nazo sometimes ni mtihani sana, si eti eh? Yes. Kwa hiyo vyovyote vile, ili mradi tu saizi kama unanisikiliza uko na style fulani ya nywele unayoipenda, idumishe hiyo hiyo, usibadili hiyo style. Cha msingi tu ziwe zinaonekana vizuri, ziwe zinaonekana nywele kama za mtoto wa kike kweli kweli, si unajua eh? Safi sana. Lakini kitu kingine ambacho kinazingatiwa sana na sisi wanaume, ikiwa unahitaji kutukamata kabisa kwa unapokutana na sisi kwa mara ya kwanza, unapokutana na huyo mwanaume, jitahidi, ni swala zima la uzito. Namba 4, uzito ni kitu ambacho tunaangalia sana, na katika hau uzito ni swala zima la kibonge au mwembamba. Hivi ni vitu ambavyo huwa tunazingatia. Sasa kama utakuwa wewe ni mnene saizi unanisikiliza, jitahidi unene wako usio unene ambao umepitiliza, na kama ni mwembamba, basi sawa, lakini uwe ni mwembamba fulani hivi. Lakini uwe mnene vile vile, unajua wanene huwa inafika kipindi Unene ule unaochoka, unatamani hata kujikondesha. Sasa isiwe ni kujikondesha, unaweza ukapendwa hivyo hivyo ukiwa na unene wako. Cha msingi tu fanya mazoezi, kula vizuri, hata kama wewe ni mwembamba, kula vizuri, fanya mazoezi, usijinyime. Lakini vile vile usijinyime, yani kwa kusema ujikondeshe. Kuna wale wanafanya diet. No, diet sio nzuri, sio nzuri kabisa. Kama ni kula, kula vizuri, fanya mazoezi, kunywa maji ya kutosha, utakuwa na ngozi nzuri pia ambayo itakuwa inavutia. Epuka tu kujikondesha kondesha, sababu unaweza ukapata matatizo mengine. Kuna wengine hadi wanafanya upasuaji na nini, sio vizuri kiafya, inakuwa haipendezi kabisa. Kupendwa, unaweza ukapendwa hivyo hivyo na huo mwili wako ambao unanisikiliza saa hizi ukiwa nao, cha msingi tu jitahidi iwe ni afya njema. Kwa hiyo zingatia tu zile kanuni ambazo zitakufanya wewe uwe na afya nzuri. Sawa eh? Kwa hiyo epuka hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Unene wako usiwe ule unene, yani unakuwa bonge, na unaweza kujidhibiti. Nenda gym, nafanya vitu kama hivyo, inakuwa inapendeza zaidi. Lakini kitu kingine ambacho hiki ni kinazingatiwa sana na sisi wanaume pindi tunapokutana na mwanamke, unaangalia nini? Hii kitu tunaita ni vitu bandia. Vitu bandia ni vitu ambavyo tunazingatia sana. Umevaa nini cha bandia? Uko na nini ambacho ni cha bandia? Labda una kope fake, kope bandia. Tunaangalia sana, tunakuchola tu. Una kucha bandia, tunakuangalia tu. Sijui makeup imezidi, tunakuangalia. Yani hivyo ndio vitu ambavyo tunazingatia sana. Lakini hatuzingatii kwa uzuri, ila tunazingatia kwa namna ya tunaangalia how fake you are. How fake you are ni kitu ambacho mwanaume anaangalia sana hicho kitu. Uko fake kiasi gani? Wewe ni halisi kiasi gani? Sawa, kwa hiyo kama uko fake, fake means high maintenance and large expenses. Hello? Kwa hiyo ukiwa fake inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye unajimaintain sana, yani unajifanyia marekebisho mengi, high maintenance, sawa, lakini and large expenses, na pia wewe unaonyesha ni mwanamke mwenye gharama kubwa, kitu ambacho hakipendwi na wanaume. Kwa hiyo utashangaa umeshapiga hivyo vitu vyako, umetupia mwenyewe madubwasha yako, lakini wanaume hawakutongozi, wanakuangalia tu, wanakuzoom tu, alafu wanakuchukulia kama kitu fulani hivi, anaenda kuvutia mtu mwingine ambaye hajavaa hata hivyo vitu ambavyo wewe umevivaa. Ni kwa sababu wanaume wengi kwanza tunaogopa gharama. Mwanamke mwenye gharama kubwa anakuwa sio rafiki kwetu, kwa sababu unajua kabisa huyu atasababisha baadhi ya malengo fulani msiyafikie kwa kuhusudu tu ule urembo. Kwa hiyo ukiwa feki, tambua kwamba unatengeneza mazingira ya kukosa wanaume wengi sana. Kwa hiyo ikiwa unahitaji kuwa kuvutia mwanaume ambaye labda umekutana naye somewhere, jitahidi sana uweze kuwa halisi, usiwe feki. Ukiwa feki utapoteza nafasi hiyo. Lakini kuna kitu kingine ambacho hiki sasa ndio kinazingatiwa zaidi, nataka tu nigusie, ni swala zima la msambwanda. Hiki ndio kitu ambacho imekuwa kama vile ugonjwa wa sisi wanaume wengi tunaangalia sana. Hata akipita tu mrembo ni lazima utageuka kuangalia kafungasha kiasi gani msambwanda. Kwa hiyo hivi isiwe sababu ya wewe mtoto wa kike saa hizi kuweza kutumia madawa ili uweze ya Kichina yale, ili uweze kujiboost makalio yako, inakuwa haipendezi na hatuwezi kujua. Wengi wanasema kwamba baadaye unaweza ukapata madhara, na ni kweli vitu vingi hivi vya kutengeneza tengenezwa waga vina madhara sana. Kwa hiyo haijalishi una mzigo kiasi gani ambao umejaliwa, cha msingi tu unaweza ukaumaintain, lakini vile vile kuna mazoezi ambayo unaweza ukafanya ili Uweze kutengeneza msambwanda fulani hivi amazing. Na uzuri ni kwamba mimi mwenyewe kuna mafunzo ambayo huwa nayatoa, kuna kozi maalum kabisa ambazo hizi ukizifanya, kuna mazoezi nitakutumia video kwa wewe mwanamke ambaye utakuwa tayari kutengeneza msambwanda fulani hivi amazing na ukaweza kuvutia zaidi, basi utanicheki tu kwenye namba yangu hii ya WhatsApp, alafu nitakuelekeza zaidi ni vitu gani ufanye, mazoezi ya aina gani ufanye ili uweze kujiboost hiyo kitu ikaumuka tu yenyewe bila kutumia madawa hayo ya Kichina ambayo baadaye yanaweza ikakuletea madhara eh? Sawa eh? Safi sana. Anyway, bila shaka wewe mtoto kike utakuwa umepata kitu katika somo la leo. Tuko tunaangalia vitu gani ambavyo mwanaume anazingatia sana pindi anapokutana na mwanamke kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ukizingatia vitu hivi utakuwa na nafasi nzuri sana ya kumvutia, ya kumpata yule mwanaume ambaye umekutana naye sehemu, alafu kwa mila za Kiafrika huwezi kumapproach moja kwa moja kukumwaza wewe, ila kumtengenezea mazingira ili akuanze. Basi unaweza kuzingatia vitu hivi ambavyo nimekutajia. Tukutane tena katika darasa lijalo. Niite Juma Ngoma. Usisahau kusubscribe channel hii kwa ajili ya vitu vizuri vizuri vizuri. Asante.
From the day that I met you, girl, I knew that your love would be everything.